My name is George Ogola. I work with Goldox Kenya Limited as a manager. It has been 1.5 years since the closure or the ban of donkey slaughter. And the ban was effected in around February 2020. And by that time, according to the letter or the complaint that were being raised and the letter we received from the Director of Veterinary Services, is that there was rampant theft of donkeys, and there was also decline in donkey population. One of the requirements was that we need to have a breeding program. We need to have a breeding program. And the second one was that we contract farmers who will be supplying us with donkeys and around the country. As we are talking right now, we've contracted more than 2,000 farmers across the country who have agreed to breed donkeys for our own, for slaughter. They'll be breeding the donkeys and then sell back to us, but we'll be supporting them. We are going to support these donkey farmers, and I think that one will ensure sustainability. We've actually achieved all the requirements that the ministry had ordered us to do. We've signed contracts. That was one of them, and we have our breeding program ongoing here. Here we have more than 200 donkeys that we are now breeding, apart from the 2,000 contract that we've signed with the different farmers across the country. So basically, we've fulfilled 90% or 90% of what we are supposed to do, or what we are required to do by the government. When we heard that the court has ruled in our favor, we were very happy by that time. But as things are turning right now, we are yet to resume our operations. There is meat inspectors who are assigned to each and every export slaughterhouse by the Director of Veterinary Services. We are ready to receive these meat inspectors. So that one is hindering us from resuming our operations. We've written to the Director of Veterinary Services. We wrote to them, informing them that we fulfill each and every requirement and that they need to come to inspect our slaughterhouse so that we can resume. We are ready to resume. We have our stock ready. We have our farmers ready. On the issue of some farmers opposing, you see, right now what we are doing, we are getting farmers who are supporting donkey slaughterhouse or who are supporting donkey slaughtering. And those are the farmers we are working with. Any farmer who thinks that he's not in a position to sell his or her donkey, we are not forcing him. We are not forcing them. We are working with those farmers who are willing to work with us. We got a letter from the Director of Veterinary Service on 17th. We got a letter on 17th June from the Director of Veterinary Services, telling us that there will be public, that due to an outcry by stakeholders, there will be public forums that will be held in the 4 counties where donkey slaughterhouses are based. They didn't tell us when, but they told us that they are going to communicate back to us on the dates when those forums will be held. We are dismayed to learn that there is forums ongoing which we are not part of. And those forums are skewed to favor the conveners Of that particular forums, who are the donkey welfare, those who are purporting to be donkey welfare groups. So we would like to say this, that the government should treat, we would like to urge the government, because there is an information that they are collecting signatures from different farmers and for the purpose of petitioning the government not to reopen the slaughterhouses, or rather for petitioning the government to strike out donkey as a meat animal. We would like to urge the government to treat such people or such groups as propagandists, because those are propaganda.
Hasa kwa uamuzi ulioamuliwa na koti ya kwamba punda iendelee kuchinja. Sisi kama washika ama wakamati wale tulikuwa napinga, hatukuhusishwa, hatukuitwa, hatukuambiwa ati hawa wamekataa, hawa wamepinga, hawa waliamua wakaamua. Na ndipo tumerudi nyuma tukaanzisha sasa safari ili tuweze kuipinga. Tunapinga hiyo uamuzi, lakini tunakuja tukifuata utaratibu mpaka tupate suluhisho na jibu kwa koti, tukiamua ya kwamba mpaka punda, uchinjaji wa punda usimamishwe.
Naitwa Joseph Chebokel, mimi ni chairman ya Lembusa Advocacy and Welfare. Kwa kwetu Kikalenjin ni laana kuchinjwa punda, sababu punda ni ile mnyama ambaye anasaidia mtu kubeba, anabeba maji kwa wamama, anabeba hata mahindi kwa shamba. Na wakati zamani watu akitaka kuhama mahali, sababu zamani watu walikuwa nahama kutafutia nyasi ng'ombe, na anatumia hii punda. Kwa hivyo mambo ya punda hakuna siku sisi tunaweza kubali chinjwe, hiyo ni laana kwetu. Kwa hivyo tunaomba serikali yetu akiongozwa na Rais Kenyatta, tafadhali uheshimu hata sisi kama vile tunaheshimu wewe na kupenda wewe. Shauri, tafuta mambo ingine. Kama unataka hii mashini ifanye kazi, ichinjwe mbuzi na ng'ombe. Tunaona hiyo ni afadhali, sababu analetea sisi faida, analetea sisi baraka, sababu ni chakula yetu. Lakini punda hapana. Tumekataa na tunakataa.
Pengine mmechukuliaje uamuzi wa kotini kwamba sasa punda inaweza chinjwa?
Mambo ya kotini hatuwezi kukubaliana, sababu kotini haikuita sisi tuende huko alafu tukatae. Tunataka kama anataka sisi aite sisi tuende huko, sababu hii kitu ni kama ile kitu kotini ameiba sisi, sababu alikata kesi na hakuita sisi, aliita wale wakora, anataka kuchinja punda, anasemekana ati tumekosa mtu ya ati kukuja kutetea iwache punda. Na mimi nataka sema wakati mtu iko na kesi, si lazima ipatiwe barua ya kukuja kotini. Wapi hiyo barua? Nani aliandikia sisi barua? Kwa hivyo tunasema mambo ya kotini ni rongo, tena ni ujanja. Hao alifanya ujanja na hii mtu yao ya punda. Kwa hivyo sisi tunamwambia kotini, tafadhali, hata nyinyi kama iko na uwezo, sisi hawezi kukubali nyinyi kabla. Wacha tukuje kotini, museme kama sisi tuko kotini, tukubaliane ama tukatae.
It's against our tradition, it's against our culture, it's bringing unnecessary environmental and destruction, it's bringing insecurity, and we are saying totally no.
Punda akikua hayuko tena, mama anakuwa punda, mtoto anakuwa punda, mtoto kijana, mtoto msichana anakuwa punda. Na hata wakati nimeolewa kwa ile boma, kuna shughuli, kuna kazi nyingi zenye zilifanya nikue kwa ile boma. So wakati wanachinja punda, baina ya jamii, baba na mama, mnakuja kututenganisha kwa kuchinja punda. Kwa sababu mzee atahitaji shughuli zake, lakini mimi mchana mzima nimebeba kuni, nimebeba maji, hata ninaona mzee ni kama mnyama.
Jina yangu naitwa mimi Tabutai Ledama. Sababu yuko watu wanajuana na serikali. Ninatuma hawa amwambie serikali aheshimu sisi. Awache punda kwa Mogotio. Aenda achinje huko mali anatoka hii mtu naitwa Chinese.